Karibu Tuzo Online.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Marumo?
Nikidhani ilikuwa mchezo mgumu. Kipindi cha kwanza tulipata wakati mgumu sana sana kupress sana sana presence ya kwetu kwenye half ya timu pinzani. Njo chenye tumejitahidi kurekebisha kipindi cha pili. Tulikuwa tuko slow wakati wa kupress, tuko slow wakati wa maamuzi, lakini pia tumepata hata opportunity. Kizani Mayele amepata mbili wala tatu kipindi cha kwanza za kufunga. Kipindi cha pili naweza sema kama dakika za mwanzo hatukuwa vizuri, kama midfield ya kwetu imepoteana, na ndio maana tumeamua kufanya marekebisho, kuingiza Sure Boy Mudathir juu tupate balance sana sana ya katikati. Nikidhani tumedeserve kufunga mchezo wa leo na naamini kama pia tungepata hata goli mingi kuliko mbili, lakini kitu kikubwa chenye sisi wote tunajua, technical bench na wachezaji, tunajua mechi haijaisha, mechi haijaisha, ingariki na dakika 90 zenye zitakuwa ngumu. Tunapashwa kutulia, ku concentrate, kuangalia chenye hatukufanya vizuri na chenye tumefanya vizuri. Asante.
Kipi ambacho mmewaeleza wachezaji baada ya goli hizi mbili za ushindi hapa nyumbani?
Tumeshagaona mechi mingi matokeo yanapinduliwa. Sasa kitu focus kujua kama mchezo haujaisha hata kidogo, hata kidogo.
Kocha, unawaeleza nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa South Africa?
Mchezo wa South Africa utakuwa mgumu, utakuwa mgumu sana, hicho tunakifahamu. Tunaenda kucheza na timu yenyewe haina kitu chochote cha kupoteza na pia inachezea nyumbani. Na sisi tutaenda na tahadhari kubwa, lakini pia kutafuta kufunga mapema juu opponent na yeye umupatie adapt kwa vitu yenye anafanya, lakini sisi wote tunaamini kama tutakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini tunaamini kama mentally tutakuwa tumejiandaa kwa hii. Asante sana.